Media Limited.
Jembe FM 93.7.
Yeah.
No, yeah.
Naiona furaha nikiwa nawe, bora niwe na wewe, maana moyo wangu nataka nuru. Yeah. Sitamani kuwa solo, mimi nibaki solo baby. Wanapenda kutuchora, wakishatuchora penzi litapotea. I don't care eti wanafaidi hawasaliti, hatuna mpango. Wanajua kwamba we unafaidi kwenye baridi, mi ndo joto. Nakubali ubaki kwangu tu, ndani ya moyo. Kweli baby we ni wangu tu. Haya haya, nasema kweli unanifaa sana SONDELLA, unanipaga na furaha sana SONDELLA, nasema kweli unanifaa sana SONDELLA, unanipaga na furaha sana SONDELLA.
SONDELLA, she's on fire. The grand is high class, roll in a crack, hard in your heart so fast. Maya, be with me close short, mi kwako sichomoka, nimeganda kama loki ndani.
Call me, I see
Aya. You coming now, I see you coming now. You said you loved on me too, nimesha data mazima, na sitopona. I said, I brought you brown gown, yeah. I see you downtown, oh yeah. I say, sit down, turn around there. Sit down, turn around there. Call me, I do, I see you're coming now. I see you coming now. You said you loved on me too, nimesha data mazima, na sitopona.
Oh. Nasema kweli unanifaa sana, nasema kweli unanifaa, unanipaga na furaha sana, unanipaga na furaha. Nasema kweli unanifaa sana, nasema kweli unanifaa, unanipaga na furaha sana, unanipaga na furaha. Nasema kweli unanifaa sana,
Na Mr. Chi.
unanipaga na furaha sana.
Jembe FM 93.7.
All the way kutoka hapa hapa katika jiji letu la Mwanza, si mbali sana, ni majirani tu hapa Butimba. Na kwake yeye kuna kipindi fulani cha nyuma hivi alijulikana sana kama Butimba President. Ukitaja watu kama kina Davi Ngosha vile kipindi kile cha muziki wa kipindi kile kina Pestman, basi Y Star naye alikuwa ni miongoni kati mwa watu ambao walikuwa wakipambana sana kuhakikisha kwamba muziki wa Mwanza hapa unakaa, lakini hivi sasa kaja na SONDELLA akiwa pamoja na D Nozzle. Kwa hiyo wao wanakuambia SONDELLA, lakini nikahitaji kufahamu mambo machache kutoka katika wimbo huu wa SONDELLA. Kwa nini SONDELLA? Na SONDELLA ni jina kama jina ambalo limetumika hapa ama ni neno fulani hivi ambalo inawezekana amelitohoa kutoka kwenye kabila fulani na kulileta kuja kulipachika katika wimbo huu Y Star?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii niliyoipata kutokana na wimbo wangu wa SONDELLA. Na kuhusu SONDELLA, SONDELLA ni jina la mwanamke mwenye asili ya Kiafrika.
Okay. Na kuna neno fulani ambalo umeweza kulitumia hapa na umeweza kulirudia sana, umelirejelea sana. Solo, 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 ni baki solo. Tafsiri yake ni ipi hasa zaidi katika neno hili solo? Ni vile vile ambavyo mimi ninavyoiamini ama ni tofauti?
Kwa nini solo? Why solo? Solo ina maana ya kuwa peke yako.
Okay.
Kwa hiyo nikahitaji kuwa na SONDELLA, sikuhitaji kuwa peke yangu, sikuhitaji nibaki peke yangu.
To be alone ile. Kwa hiyo uko single ile, sio
Ndio maana ya kuwa solo.
kuwa solo.
Kwa hiyo sihitaji kuwa solo, nahitaji kuwa na SONDELLA. You know?
Sawa. Mwisho kabisa, japo inawezekana tutaweza kuja kupata nafasi nyingine zaidi, inawezekana hapa hapa katika sale ama katika vipindi vingine, Y Star ndio ameweza kurudi ama Y Star bado mguu ndani mguu nje katika industry hii ya muziki wa kizazi kipya?
Y Star is back. Y Star amerudi. Y Star yuko sasa hivi kwenye mziki. Kwa hiyo utarajie kumsikia Y Star muda wote. Na utapomsikia Y Star, jua pia utamsikia Dinozo.
Okay.
Hii ni YND WAD.
Dinozo.
Kwa hiyo watu wangu wa Butimba, Mwanza, mjue kwamba Y Star yupo, Y Star karudi, tupo kwenye game na game inaendelea.
Istabisa kurudi. Okay.
So nahitaji support yenu sana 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 sana. Tuingie YouTube, tuangalie wimbo, tupakue, tusikilize mziki mzuri. Y Star and Dinozo, Y Star and Dinozo, Sondela, Sondela, Y Star, nawaomba msapoti sana kazi zetu.
Dinozo. Okay.
Sana sana nawaomba. Pia shukrani sana kwa G Kimini, tuko pamoja all the time, from zero to hero.
Hapa nyumbani hapa. Asante sana Isa.
Na Mr. Chi.
Waista huyu ilikuwa tunahitaji kufahamu machache hayo kutoka katika wimbo huo. Huyu anasema siku zote mwonekano wa mtu huficha tabia zake za ndani. Mwanamke kumpenda mwanaume kwa kutizama mwonekano wake si swala la ajabu, kwani wanawake wengi siku hizi wamejawa na tamaa sana. Akikuona tu umependeza, anajua pale zipo bila kufikiria tabia aliyonayo kwanza. Rabson huyu kutoka Kiroleli pale uwanja wa Mbuzi. Brother, naomba ushauri. Okay. Anasema nilikuwa na mpenzi wangu, tulikuwapo Mwanza ha? Ni hii ama ndio? Anasema.